Mheshimiwa Naibu Spika, waziri umezungumzia habari ya madarasa, yaani mashamba darasa. Mashamba darasa maana yake ni kwamba uwe na maafisa ugani wa kutosha. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema 2020-2025 tuwe na afisa ugani kwa kila kijiji. Tuna vijiji 12,319. Unao wa mashamba darasa? Asilimia 35 ndio maafisa ugani wako vijijini sasa hizi. Unao wa madarasa, mashamba darasa? Mheshimiwa Naibu Spika, ilani imesema tupeleke majosho kwa kila kijiji. Tuna vijiji 12,319. Kwenye jimbo langu katika vijiji 35 ambavyo vina wafugaji wa kutosha, ni vijiji 10 tu vina majosho. Na majosho yenyewe mnaenda kufanya nyewe watu wa wizara, siku hizi mna mtindo, mnapeleka milioni 22, mnaenda kuchimba majosho, unachimba josho la milioni 22, halina kisima, halina kibanio. Alafu naliacha hapo. Alafu fedha yenyewe inatoka wizarani. Mheshimiwa Waziri, nimekuona hapo. Nenda kafumue huo mtindo. Kwa nini fedha ya kijijini ikae wizarani? Waraji gani wanakaa wizarani na fedha haiji? Josho unajengwa miaka miwili, miaka mitatu. Naomba kwenye kata ya Salama kuna majosho, josho limebomoka, uende ulitengeneze. Kuna kata ya Salama kwenye kijiji cha Sarakwa hamna Joshua, kwenye kijiji cha Mariwanda hamna Joshua. Vijiji karibu 20 vina Joshua. Nitakuletea uweze kuangalia kwamba kwa nini inafanyika hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzungumze mashamba ya NARCO. Sasa najiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, samahani. Najiuliza NARCO ni biashara au ni nini? Mashamba ya serikali ya NARCO na mashamba mengine ya serikali mlionayo ni ya biashara au ni ya watu? Ni ya watu au ni ya serikali au mimi sielewi sasa. Kwa sababu kama mna ng'ombe, mashamba yenye kutunza ng'ombe milioni 42, leo mnatunza ng'ombe 19,000. 19,000. Sasa mimi nashindwa kuelewa haya mashamba ni ya nani? Kila mtu shamba lake, kila meneja shamba lake, kila meneja shamba lake. Nikuombe waziri, kama unaweza, kama unaitendea haki wizara, anzisha mamlaka ya wafugaji. Anzisha mamlaka. Mimi nashindwa kuelewa hivi leo nchi yetu tunashindwa kuwa na mamlaka ya uvuvi na samaki na samaki na ng'ombe, wakati tuna TAWA mamlaka, tuna TARURA mamlaka, tuna RUWASA mamlaka, tuna TFS mamlaka, mamlaka ya wafugaji. Mna mali ya kutosha, mnashindwa kuwa na mamlaka kwa sababu gani? Yaani mna mali, sasa kuona nchi ina mamilioni ya fedha kwenye maeneo.
Chumi, Mheshimiwa Chumi, uko salama hapo?
Mheshimiwa Naibu Spika, niko salama kama ambavyo Simba iko salama.
Ah, basi nashukuru, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu, unanipoteza. Mheshimiwa Naibu, nakushukuru kwa kunipunguza sauti, sawa? Kwa hiyo naomba nchi yetu itengeneze mamlaka ya wafugaji, iwalinde wafugaji. Wafugaji wana shida katika CCM jamani, wabunge wa CCM na wale mawaneki mlioko humu ndani, katika eneo ambalo hatujafanya vizuri Tanzania ni wafugaji. Wafugaji hatuwafanyia vizuri, hatuwatendea vizuri kabisa wafugaji. Tunaomba hii wizara mama aitendee vizuri. Tunaiomba sana. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais na halmashauri kuu ya CCM taifa. Mimi nimekuja hapa na kitabu hapa, ninacho kitabu hapa kinaandika katika eneo la wafugaji hatujafanya vizuri. Tuna ilani hapa, hatujafanya vizuri katika eneo la wafugaji. Tuwalinde wafugaji. Tumekuja hapa na ile swala la hereni. Sasa katika ilani nasema hivi, tuwatambue wafugaji wenyewe na mifugo yao na wafugaji wenyewe. Sisi hereni tunawekea ng'ombe tu, mfugaji hatumjui tunamwekea nini, au ndio tunamwekea hereni? Sasa unaendaje kuwekea hereni? Is not sustainability. Unawekaje hereni kwenye mfugo leo, uweke leo, kesho usijui unaweka nini? Ndama anazaliwa leo hakuna hereni. Tunaanzisha vitu ambavyo havina maana. Hata kama tungeuza hereni kwa bei nafuu, lakini where is sustainability? Iko wapi sasa? Leo mtu anazalisha ng'ombe, umempa hereni moja, kesho kutana na uwezo gani wa kuangalia?
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa wapi? Taarifa?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tabasamu.
Anazungumzia swala la hereni. Hawa ng'ombe wako madume na majike. Sasa hereni wanatakiwa wavishwe. Je, watavishwa madume peke yake au na majike? Kwa sababu akivishwa majike kwa kabila zingine, akivishwa dume inakuwa ni hatari kama atavaa hereni.
Asante Mheshimiwa GETERE. Mheshimiwa GETERE.
Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa hereni sio mbaya. Ni mzuri kwa maeneo yaliyoandaliwa. Ni mzuri kwenye ranchi, ni mzuri kwenye maeneo yaliyoandaliwa. Sio vijijini. Mtu hana simu, hana nini, wewe tunamlazimisha nunua hereni, alafu anaiona hiyo ng'ombe yake.
Taarifa, taarifa.
Haionyewe kwa sababu gani?
Waheshimiwa, mnamchukulia muda wake. Endelea Getere.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nione hii jambo la hereni nalo tulionee, tuliwekee utaratibu mzuri ili tuende kwenda. Mheshimiwa Waziri, umezungumza habari ya mikopo ya wafugaji. Ni kweli benki ya NMB inakopesha wafugaji kwa 9%. Ni kweli, lakini masharti ya kupata mkopo kazi ipo. Kazi ipo. Kupata mkopo kazi ipo. Ni kweli benki ya NMB inafanya kazi nzuri, hata kwenye jimbo langu inafanya kazi nzuri sana ya kukopesha mikopo. Lakini nani anawasimamia wafugaji wapate mikopo? Unaomba, kwanza unapewa masharti, uwe na clearance, uwe si una vitu gani, uwe na vitu, unatumia kama 500,000 600,000, alafu unaomba.
Asante, asante Mheshimiwa.